Bana, mimi nipo Kasamalu, niko na Mashavu. Mambo.
Poa.
Hivi kwani unakuta Mashavu kwanza?
Sijajua bosi mwenyewe sijajua bosi mwenyewe amenani nini, amefikiria nini, kwa sababu ameanza kuandika hilo jina kabla hata hajaniona.
Eh.
Kwa hiyo ilivyotokea ameniita na sikuwa hata na mashavu haya.
Eh.
Yameongezeka baada ya kuitwa mashavu.
Ah, kwa sometimes majina kumbe yana mata yana.
Mniombee maana yanazidi kukua.
Kwa hiyo inabidi uombee Mashavu yashuke.
Mniombee jamani, mashavu yarudi ndani kidogo, maana kila siku yanazidi kutanuka kama napuliza moto.
Oh. Okay, sawa. Watu wanapenda na namna ambavyo ili zako iko wapi ile?
Ipo. Sitembei nayo kila sehemu.
Hivyo kunaga watu ambao wanakunaga mshirikina kweli?
Wapo watu wa namna hiyo, wapo. Yaani kidogo ndio maana mshirikina, yani unajulikana kabisa kwenye ma TV huko kwa sababu tu ya ile bima ya afya. So ili zile ni bima ya afya.
Lakini bima ya upande wa pili.
Watu wanafikiriaga kweli lakini sio kweli jamani. Hii ni sanaa tu, tunafikisha ujumbe kwa kuna watu fulani ambao wanaishi kwenye mazingira kama ya kwetu, wanavaa vile vitu kwa imani zao, wanajua wapo sehemu salama. Kwa hiyo mimi nafikisha ujumbe tu kama watu wengine.
Wako sehemu?
Salama.
Okay, sawa. Watu wanapenda vile ambavyo unaishi na mama yako. By the way, unahisi ingekuwa ni real life mnaishi vile ungeweza? Kwa nini sasa?
Nisingeweza kwa sababu yani kwa heka heka za Siwa na maisha vile alivyonilea, yani hayana adabu, heshima, nidhamu, yani basi ningekuwa mtu mbaya zaidi ya Mashavu. Kwa hiyo maisha wewe unafikiri hata ungekuwa na mtoto ndo ana familia kama ile, ungeweza kumruhusu aende akalelewe?
Hapana.
Basi mimi mwenyewe nisingeweza.
Kuna namna yote au kigiza naye vile kama mama na nini, unakuwa unapata ile feeling kama ingekuwa ni kweli, yani unajikuta script inasema lakini una feeling kama ingekuwa ni kweli.
Hizo hisia ninazo mimi na mama, mimi na mama Siwa, labda niseme hivyo watu waelewe. Mimi na mama Siwa tuna ile ukaribu wa mama na binti yake. Hiyo ipo. Yaani ipo, hata tukimaliza hapa kushuti mazingira yetu ya nyumbani, bado atabaki kuwa mama yangu, mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo hata ninavyoshuti, ninavyoita ile mama inatoka moyoni. Sio kwa ajili ya script wala nini. Yaani ile tulivyozoeana ni mama yangu kabisa.
Okay. Sawa. Kuna scene yote ilikuwa ni ngumu kuigiza, yani waga zinakupaga utata kwa sababu ukimwangalia si wazi mama una respect hapo, si anataka kumvunjia heshima.
Ile ya kupigana na Siwa. Ile ndio ilikuwa yani ilikuwa kidogo shida kwamba kupigana na mzazi wako ambaye amekulea tangia utoto, alafu kosa lenyewe kisa ugali mbichi ndo mnagombania kitu hicho. Kwa hiyo ile scene ilikuwa ngumu kwangu kwa sababu kweli namheshimu mama, alafu ndo naambiwa sasa leo unapigana naye. Hata ile nguvu ya kunyanyua mkono hivi sometimes unaweza ukafanya kidogo, lakini mwenyewe unamuona kabisa tayari yuko kwenye mood, inabidi na wewe uendane naye.
Ile waga ucheki vile anavyokuchamba anaongea yule.
Kucheka tunacheka, lakini sio mara zote kwa sababu tushazoea kazi. Unajikuta unacheka.
Okay. Sawa. We by the way pia ni shabiki wa Siwa in real life.
Kweli mimi ni shabiki yake kwa sababu napenda Siwa anavyoigiza, anavyopeleka salamu kwa watu, napenda vile yani anavyovaa uhalisia wake wa Siwa. Maana kuna Siwa afu kuna Amina, vitu viwili tofauti. Yule Siwa yule mimi ndo nampenda kwa sababu uhalisia wake paswa kichwa.
Okay, sawa. Tukuyu nilikuwa pia naye story, anasema Tukuyu anakupenda hata sasa unajiza una heshima. Ukisikia comment kutoka kwa Tukuyu unaweza kaishape vipi comment baadaye wewe kuisikia kwako wewe?
Mimi nafurahi kwa sababu naona kabisa kwamba kuna watu wananiangalia na wananiona kwa jicho la tofauti. Kwa sababu sio wote ambao wanakuona vile nilivyo. Kuna mtu mwingine unaweza ukacheka akasema mbona anacheka vibaya, alafu kuna mwingine akasema mbona anacheka vizuri. Kwa hiyo nikiona comments kama hizo zinanipa nguvu sana.
Okay. Sawa. Ni kati ya Siwa, Bistara, Tukuyu.
Nani kwa nani Tukae, I mean, nani kwako wewe ni favorite?
Tukae. Tukae.
Yaani unapoigiza naye unabaki unajikuta unambulia sana kucheka, ni ukipangwa bana, yani ana tu ana na yeye.
Mimi nikiigiza nao wote watatu, afu wakiwa wanagombana. Jamani, mimi ndo huwa nachekaga kwa sababu hao watoto watatu wakikaa sehemu moja, mama mdogo Tukae, mama mkubwa Mwadawa na mama wakiigiza sehemu moja, afu mimi ndo niwe pembeni naangaliaga ugomvi wao, huwa na enjoy vibaya mno. Kwa sababu kuna ile vita yao ya maneno yale. Huyu anampiga huyu, anampiga huyu, anampiga huyu, kwa hiyo huwa ana enjoy sana.
Kitu gani ambacho unahisi Mwadawa kama angekuwa Mungu kambariki katika series pangekuwa nacho tu pangekuwa paeleweki?
Angepewa miguu. Ile miguu ile apate nguvu siku moja asimame. Hii nyumba itawaka moto. Maana yani hata akipewa hiyo nafasi Mwadawa ya kusema atembee, awe na nguvu kama ile season 1 iliyopita huko, utakuwa hapa, yani hapakaliki kwenye nyumba ya Mzee Kikala.
Moto.
Pamoto kimazichana yenyewe itasimama. Watatufukuza.
Okay. Kati ya Mwadawa, Siwa na Tukae, nani kwake waga ni kuna muda anaongea hata maneno ambayo katika script ile limetoka tu unajikuta linakuvunja mbavu.
Mwadawa na Siwa. Hawa ndo wanaongoza. Wana maneno.
Yaani natural yao na maneno.
Wana maneno au kwenye kawaida yao, yani kwenye uhalisia wao wa maisha ya kawaida, sio watu wenye kuongea sana. Sana sana hata mama mkubwa Mwadawa hana maneno mengi sana kwenye maisha yake ya kawaida. Ni mama ambaye mstaarabu, yani yuko vizuri sana yani. Hata ukikaa naye una enjoy kwa sababu kwenye 10 unajifunza matano mazuri.
Okay. Sawa. Ungetamani kitu gani mashabiki zako waelewe kuhusu vile mnavyoishi na wao wanachukulia kwa namna fulani?
Mimi ningetamani muelewe kwamba Kombolela na maisha yetu ni vitu viwili tofauti. Kwenye maisha yetu ya kawaida tunapendana ukweli ukweli kabisa. Tunapendana, tunasikilizana, tunaoneana huruma, tofauti na kwenye script vile tunavyokuwa. Kule tunagombana gombana, lakini kwenye maisha yetu ya kawaida hatuko hivyo.
Okay. Pendana.
Tunapendana sana.
Tembeleana.
Sana, yani kwenye masuala ya kutembeleana. Nikiwa na njaa naenda zangu kwa mama nakula, naenda kwa Datukae nakula, kwa hivyo.
Kuna mtu anataka anachukulia unapenda kula kweli.
Mi kweli napenda kula. Yaani niseme eti kabisa sipendi kula, nitakuwa nadanganya. Nikiona chakula kinaniita njoo nile, njoo nile, yani na enjoy kula.
Kumbe wewe unapokula pia una enjoy kuagiza ukigozi ukiwa unakula.
Na enjoy, yani kweli na enjoy haswa. Napenda kula.
Una enjoy mwenyewe.
Sana kabisa. Yani tuseme ukae na mimi haya, usile kupungua saa nyingine natamani, nasema natamani kupungua, lakini ikija swala eti usile, hiyo ni vita nyingine.
Okay. Wewe unapenda ule.
Napenda kula kwa kweli.
Pengine kuna mtu alikuwa anakujua way back maisha yako na sasa hivi imebadilika. Anaweza akasema Mashavu sasa hivi hapokei simu, anavimba kwa sababu yupo katika sehemu fulani. Hizo comment unazipokea kwa watu?
Sijawahi kupokea comment kama hiyo. Kama kuna mtu nishai kumfanya hivyo atakuja kucomment kwamba mimi nishakupigia simu alafu hujanipokelea. Mimi kwenye maisha yangu ya kawaida mimi sijuani na watu wengi sana. Kwa hiyo watu ambao nimejuana nao tangia huko na wakumbatia na wa keep, kwa sababu ni watu wangu ambao nimewazoea na siwezi kuwavimbia kwa aina yoyote vile.
Okay. Ushie kuacha kwa sababu una mwili tu. Mwanaume tu alikuacha.
Sijawahi. Sijawahi kusema kweli. We.
Inawezekana ikawa mwili tu lakini aliomo yamo.
We.
Ufundi bwana, anaweza akakupa mwili ila sehemu nyingine ukawa hatari.
Nimebarikiwa kwa kweli, kusema ukweli.
Yeah.
We, yani wanaelewa yaliyomo yamo.
Wanaelewa.
Yani sijawahi kuachwa kwenye wallahi billahi.
Hata kwa bahati mbaya.
Kuachwa ile kabisa eti kisa mwili, labda kwa sababu labda tumeshindana kitu fulani, lakini kuachwa kisa mwili sijawahi.
Kwenye maisha yako ushaachwa wanaume wangapi? Yaani uliona uelewa ukawaacha. Yaani when it comes about tunasema mahusiano ambayo pia mmesha activate. Kwa activate nafikiri utakuwa umenielewa mi activate. Ni wanaume wangapi ambao umewaacha?
Wapo wapo, ila siwezi kuwataja wangapi kwa sababu mimi nilodate nao So wengi. Kwa hiyo hapa nikisema fulani mtu anaweza kabisa akacalculate huyu alisha date na huyu, huyu na huyu. Kwa hiyo kama amedate na watu wanne, nikisema wawili, wawili wepesi sana kujulikana. Wepesi kujulikana. Kwa hiyo wapo ambao mimi nimesha.
Unaweza ukaniibia siri. Ukaniambia tu mimi peke yangu, mtu yote asisikie. Unadate na watu wangapi kwa jumla?
Yaani kwa sasa hivi nimedate.
Yaani general wangapi? Kwa mfano kama mimi sikumbuki, to be honest. Wewe unadate na watu wangapi?
Nitakwambia tukitoka kwenye interview.
Kajua utaniambia hapa.
Ili iwe siri yetu, nitakwambia usijali.
Sawa. Kuna mwanaume alishai kukuacha kwa kukuchukulia poa tu, sasa hivi anaona ukuaji wako, anatamani urudi nyuma.
Yupo ananiangalia sasa hivi, yupo.
Anakwambia swaga zake.
Anatamani kurudi lakini ndio hivyo hapati nafasi tena. Kwa sababu alichukulia kitu rahisi, alichukulia ni kwamba huyu anapoteza muda kwenye maigizo.
Baada ya kuona unaigiza.
Wapo.
Kumbe Mungu si Asumani.
Mungu sio Asumani bwana.
Tu kijijini kwao.
We. Ya Mungu mengi, ya Mungu anafurahisha.
Akasurpriseiwa.
Kiukweli. Hivyo hata hivyo alikuwa anajua mimi ni mpambanaji. Kwa hiyo akajua kabisa kuna siku nitatoboa, ila alijua nitachelewa sana. Mungu fundi, sijachelewa.
Kimaendeleo umemzidi au bado kakuzidi kwa juu?
Mimi bado sijafika ninapopataka, kwa hiyo sijajua kuhusu yeye, kwa sababu sijajua yeye huko anaishije maisha yake. Kwa hiyo siwezi kujua kinachoendelea kuhusu yeye.
Okay. Sasa tumalize la mwisho sasa hivi. Kuna mtu angetamani, kwa sababu unaigiza na umetokea unaigiza mazingira Swahilini, angetamani kujua unaishi maeneo gani na nyumba yako iko vipi ile. Yaani hata tuhadithie basi, unaishi wakisizi, umekuwa wakishua.
Mimi sio akishua, lakini maisha yangu sio mabaya.
Unaishi na shemeji?
Nina
Tuambie tu kweli. Kama ni kweli mwenyewe atapata moyo hapa pia ataona yes.
We yupo.
Unaishi naye?
Yupo yeye naishi naye. Yupo naishi naye.
Ndoa bendoa.
Bado hajanioa.
Mungu akibariki.
Inshallah Mwenyezi Mungu akibariki. Mimi maisha yangu sio yale ambayo ya kitajiri sana, ya kifahari, lakini nalala sehemu nzuri, nakula vizuri, alhamdulillah.
Okay. Una ndoa ipo lakini.
Ndoa kama inakuja nakataa.
Na shemeji.
Niko hapa katikati.
Kimuulizaga anasema vipi?
Bado nipo kwanza.
Unajua kuambia kitu kime na mwingine naolewa, umri unaenda, unajua kumpaga hizo pigo.
Hiyo ipo. Siongopi hata leo hii ikitokea mtu kabisa anataka kunioa naolewa.
Vigezo.
Vigezo. Vigezo vyake awe mtu wa Mungu, awe awe mtu wa Mungu, awe na hofu ya Mungu, kwa sababu naamini mtu akiwa na hofu ya Mungu ndani yake atakuwa na huruma, atakuwa na upendo, atakuwa na kuogopa kufanya vitu vibaya kwangu.
Okay.
Kwa hiyo akiwa mtu wa Mungu najua kutakuwa kuna upendo, kuna vikolokolo vyote vikopo kwenye
Korombelo. Okay. Sawa. Mimi nakushukuru sana dada yake.
Asante.
Kwa jimbo lina mwenyewe. Lakini mwenye serikali akija anachukua jimbo.
Anachukua haraka mchana kope.
Hatufuti kikipande sisi.
Usikifute jamani, akitokea mtu anataka kunioa aje anioe.
Usitupigie simu bwana, mume wangu kakasirika mpenzi wangu.
We bado sana.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante, nashukuru pia.